Unapita fyu. Tupo vile vile na Milton Biemerwa, katibu wa asasi inayojishughulisha na masuala ya lishe ya Limata, yuko na hapa, ni naye ni mtaalamu wa lishe. Karibuni sana nyote ndani ya studio.
Asante sana.
Asante.
Dada Mwanamvua, karibu sana. Tukianza na wewe.
Asante sana.
Mtu akitaka kufahamu kiwango cha udumavu kwa mfano hapa Dar es Salaam, hali ikoje?
Kwanza tuna viashiria mbalimbali vya lishe ikiwemo udumavu, ukondefu, uzito pungufu na upungufu wa damu na vingine, hata uzito uliozidi na uliokithiri. Kwa hiyo kwa kiwango cha udumavu ni asilimia 18.4 kwa mkoa wa Dar es Salaam, na hichi kiwango ni kwa watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5.
Okay.
Kiwango hichi kinaelezewa kwa watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5 kwa sababu mtu mzima ambaye amedumaa tayari alishadumaa, hawezi kurekebishika. Kwa hiyo hakuna umuhimu kutangaza kwamba huyu mtu mzima tayari amedumaa.
Samahani, kwa hiyo unataka kuniambia tuna watu wazima ambao tuko nao walishadumaa wakiwa wadogo?
Wapo walishadumaa wakiwa wadogo, kwa sababu udumavu ni tafsiri ya urefu kwa umri, kwamba mtu hawezi kufikia kiwango cha ukuaji kulingana na umri wake. Na sheria ya
Samahani, unazungumzia ufupi.
Yes, nazungumzia ufupi ndio udumavu.
Kwa hiyo ikitokea mtu kwa bahati mbaya akiwa mfupi, kumbe ni tatizo, sio kwamba ni wanaita vinasaba sijui jinsi. Ni shida ya lishe.
Yaani sehemu kubwa ni shida ya lishe. Yes. Kwa hiyo na udumavu unaweza kurekebishika katika kipindi cha miaka 2 kuanzia mtoto anapozaliwa. Ukizingatia lishe, mtoto yani anaweza kurekebishika udumavu, lakini zaidi ya hapo hawezi kurekebishika. Ndio maana takwimu zinatolewa kwa watoto waliokuwa chini ya umri wa miaka 5.
Samahani hapo hapo. Kwa hiyo unadhani watu ambao walishapata udumavu wanajijua au wanahisi ni hali ya kawaida tu?
Kwa sababu sasa hivi elimu imekuwa, sayansi inaelezwa. Kwa hiyo zamani unajiona tu ni kimaumbile kwa sababu baba yangu mfupi, mama yangu mfupi. Lakini sasa hivi sayansi imekuwa, tafiti zinafanyika, mambo yanaelezwa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilivyokuwa mdogo sikujijua kama nimedumaa.
Wewe hapo ulipo una udumavu?
Lakini baada ya kusoma kumbe nikagundua kwamba katika kipindi cha chini ya umri wa miaka 5 kuna kosa la kilishe lilitendeka pale.
Umedumaa. Lilifanyika.
Yes.
Okay. Unaweza wengine ukawa umewapa taarifa ya kwa surprise kidogo, kwa maana kwamba kumbe sio nasema maumbile yako. Wamekosea wazazi mahali fulani, jambo ambalo halirekebishiki.
Kwa umri wangu tena huwezi kurekebishika. Yaani mimi au hata mtoto pengine mtu aliyokuwa na umri wa miaka 10 na ngapi huwezi kurekebishika. Akila zaidi kitakachofanyika atafanya nini?
Atanenepa, kurefuka.
Atanenepa, lakini hawezi kuongezeka urefu.
Urefu ndio kiashiria.
Yaani hicho ni kiashiria cha udumavu. Ndio maana yes.
Urefu ni kiashiria kwamba huyu mtu
Udumavu. Ndio maana nikakwambia hali za lishe tunazipima katika viashiria tofauti tofauti. Tuna urefu kwa umri ambao ni udumavu. Sawa eh? Tuna uzito kwa umri ambao huo ni uzito uliopungua au uzito uliozidi. Lakini pia tuna ukondefu ambao ni uzito kwa urefu.